Kama klabu ya Simba inasema aliyewaziwia ni meneja wa uwanja, si ndio? Kwenye barua si ndio alivyosema? Dar es Salaam Young Africans inahusika vipi? Hatutashiriki mchezo hata mkiupanga. Kwa hiyo mkiupanga pangeni huku mkiwa mnajua mna watu wa kuwapeleka uwanjani watakao kwenda kushiriki mchezo huo.
Watani zenu wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na kampeni yao ya ubaya ubwela, wanasema wanautaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Unaliona hilo likienda kutokea?
Naliona. Naliona likienda kutokea.
Namuona Simba akienda kuchukua ubingwa.
Anauchukua kwa hali kama hii. Kwa nini asiuchukue? Yaani pale katikati, yani wewe timu pinzani unakwenda kukabana na ngoma. Toka jana taarifa ninayo, siku ya Jumatano kuna dua moja kubwa pale Kigoma inafanyika kwa ajili ya Kefa Kayombo na wale wote waliokula dhuluma, mpaka viongozi wa bodi ya ligi. Ndio nakwambia hivyo.
Kunuti zinahusika.
Ina daunaka kastajibu Amina inapigwa pale Kigoma Mwanga Center pale.
Kizinga, habari yako?
Salama, habari yako?
Safi, mzima wewe?
Niko fresh beki.
Mji mzito.
Mji mwepesi.
Barua nyingi, taarifa kwa umma, Young Africans, msimamo wenu bado upo pale pale.
Ya, msimamo wetu uko pale pale. Na hii ni wapongeze viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa hichi kilichofanyika. Tumefurahi. Hakika tumefurahi.
Ndio.
Tuambie wanayanga na wapenda mpira wote duniani. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na kiongozi bora wa mpira kutoka katika ardhi ya Tanzania kusimamia vilabu vyote barani Afrika, pia na kutusimamia Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi ndo rais pekee ambaye anataka kuokoa sheria na kanuni za mpira wa nchi yetu. Kwa hiyo tunajivunia, tunakuombea dua sana. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, afya njema, akuepushe na maadui walioko nyuma yako, maana ni wengi vibaya mno. Wengi sana.
Kizinga, kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya ligi kuu Tanzania bara, Young Africans msimamo wenu bado uko pale pale, lakini pia watu wengine wanaendelea kusubiria tarehe rasmi ya mchezo wa dabi. Unaliona hili likienda kuishaje?
Ili mimi linakwenda kuisha kama lilivyo, hatuchezi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Inashangaza sana kuwaona baadhi ya watu wanautaka huu mchezo. Kwa nini hamkusimama na kupaza sauti awali baada ya kuwa watu wamekimbia? Sababu lazima tukubali na tuliweke sawa. Dar es Salaam Young Africans wanasimama kwenye kipengele kimoja cha kulinda na kutetea haki, kanuni na sheria za mpira. Simba alifika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa lengo la kwenda kufanya mazoezi yake ya mwisho kama inavyosema kanuni. Lakini kanuni hiyo hiyo ina mwongozo ambao inakuelekeza wewe kuiendea ile haki yako ya kikanuni. Unatakiwa kufanya nini ili kwenda kuitekeleza haki yako. Simba alitakiwa kutoa taarifa kwamba ninakuja Benjamin Mkapa kwa meneja wa uwanja na wale wote wanaostahili kupewa taarifa ili wamuandalie katika taratibu zote za kikanuni. Lakini unapokuwa hujatoa taarifa umekwenda, inakuwa ni nini? Maana yake kwamba umekiuka sheria, yani wewe unavunja sheria, kuiendea sheria, yani kuiendea haki yako umevunja sheria. Kwa hiyo Simba ndo mtuhumiwa namba moja ambaye aliyevunja sheria kwa kuto kutoa taarifa. Na Simba amezuiliwa uwanjani pale kuingia kufanya mazoezi na meneja wa uwanja. Na barua ya Simba inazungumza hivyo kwamba meneja wa uwanja ametuzuia sisi kufanya mazoezi. Barua ya bodi ya ligi na TFF inasema kwamba Simba alitakiwa kutoa taarifa wakati wa kwenda kufanya mazoezi, lakini hakutoa. Lakini pia aliyewaziwia Simba ni meneja wa uwanja. Sio, umeelewa? Sasa sisi kama Dar es Salaam Young Africans tumesikitika maandalizi makubwa tuliyoyafanya, halafu mtu hajatokea uwanjani kwa makusudi mazima, halafu watu ambao ni viongozi wetu wa mpira wanashindwa kumchukulia hatua za kisheria, wanashindwa kutoa tamko lao kwamba njooni uwanjani, hakuna sababu za msingi za nyinyi kukimbia, ingizeni timu mcheze. Kama wameshindwa kuleta timu, saizi wanautaka mchezo wa nini? Ikiwa sababu sio za msingi. Nikuulize wewe, kama klabu ya Simba inasema aliyewaziwia ni meneja wa uwanja, si ndio? Kwenye barua si ndio alivyosema? Dar es Salaam Young Africans inahusika vipi? Bodi ya ligi wanasema Yanga Wanasema Simba alitakiwa kutoa taarifa kama anakwenda kufanya mazoezi. Haya, hakutoa taarifa. Sisi Dar es Salaam Young Africans tunahusika vipi na ikiwa tumepeleka timu? Unaahirishaje mchezo kwa barua ya taarifa kwa umma tena usiku wa masaa 8? Watu wameshatoka mikoani, watu wametoka mbali mbali, na ikaenda mbali zaidi. Wao TFF na bodi ya ligi wametupelekea sisi wananchi kupoteza baadhi ya mwanachama wetu, kitu ambacho kimetuuma sana. Walichokifanya wao kimeleta athari sio tu kwenye biashara, mpaka kwenye uhai wa mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Hata kusema poleni wanayanga kwa kumpoteza mwanachama wenu hakuna. Hata kusema mtusamee, mtatuwia radhi, ni neno dogo sana hili, wameshindwa kulitamka. Kwa hiyo lazima tuokoe sheria na kanuni za mpira wetu. Niwapongeze sana viongozi wetu, msimamo ubaki kuwa hapa hapa. Halafu kazi wanayo, ni nyinyi jukumu lenu kusuka ama kunyoa, mtajua wenyewe. Lakini msimamo wa Dar es Salaam Young Africans, hatutoshiriki kama walivyosema watu wa Simba, hawatashiriki mchezo huu. Sasa wakati wao wanasema hawatashiriki, mkatoa ushirikiano na hawakushiriki kweli. Na sasa hivi na sisi tunasema hatutashiriki mchezo hata mkiupanga. Kwa hiyo mkiupanga, pangeni huku mkiwa mnajua mna watu wa kuwapeleka uwanjani watakao kwenda kushiriki mchezo huo.
Lakini Young Africans haina imani na shirikisho.
Yaani kweli na haina imani, hata mimi sina imani nao. Hata mimi sina imani nao.
Kamati tendaji inasema hivyo, lakini
Yaani kweli barua imejieleza wazi. Hatuna imani na sisi tunakubali. Tusingefika kasi. Kasi inafahamu kwamba haya mashauri yanaanzia ndani. Labda nikuulize wewe, Dar es Salaam Young Africans hawakupeleka barua TFF mwanzo kabisa?
ilienda
Tulipeleka barua, majibu yalitoka? Majibu yoyote hawakuyatoa, na walipokea barua, barua wakaiweka kapuni, mfukoni. Dhamira ya TFF na bodi ya ligi ilikuwa ni kwamba hao watu tunajua tukiwapa majibu ya kwamba sisi kwamba Yanga hawana haki ya kugomea mchezo, Yanga hawana, wanatakiwa kuingia, yani tukiwanyima haki yao na tukawapatia barua nakala ya hukumu, tukiwapatia nakala ya hukumu tumeumia. Wataondoka nayo, tunawajua hawa wana wanasheria makini sana. Tukiwapatia hii, hawa wanasheria wao ndio kwa mara ya kwanza tutaenda kushinda kesi. Yaani hii wanaondoka nayo wanaenda kutubwaga.
kwa mara ya kwanza.
Wakajua tukiwapa tu hii barua tumeumia. Kwa hiyo wakaamua ile barua kuiweka kwenye majarada yao, kwenye kabati zao, wakatunyima haki yetu ya msingi. Kwa hiyo tukaona viongozi wetu wakakaa chini wakapiga hesabu kwamba siku 21 zinakwenda resi, zinakatika, barua tujajibiwa. Ndugu zanguni, familia wanayanga, huyu mtu anayetuongoza sisi katukataa. Mpaka leo hii majibu hajatupa, ina maana hatutaki. Sasa hawa mpango wao ni huu, kuhakikisha sisi wanatupeleka mpaka siku 21 ziishe. Zikiisha hatuna haki tena hapa katika sheria. Kwa hiyo tunaamua kwenda kasi. Tumekwenda kasi hivyo hivyo. Yaani ni kama tumekwenda kasi bila usafiri. Usafiri wametunyima TFF. Tumekwenda kwa miguu mpaka kasi. Huyo kasi. Kasi wanasema mmekuja, mlitakiwa kuja na barua kutoka kule. Sasa huku tunatoa wapi barua ikiwa tumeshaenda wametukataa?
Lakini hiki
Kwa kuwa huku baba yetu katukataa. Katukataa. Kalewa na huyu mtoto huku. Huyu mtoto huyu, yani baba ametoka sasa. Yani baba ametelekeza familia. Amepata mshangazi huko na mtoto wa kambo, kaamua kumbeba yule mtoto wa kambo mgongoni. Mtoto ana kilo 800, unambeba mgongoni kwa mtandio wa dera, utadondoka naye. Kwa hiyo sisi tunaamua kwenda kasi, kasi wanatoa hukumu. Na sisi sasa kutokana na kwamba hatuna imani na shirikisho la mpira hapa Tanzania, tunabaki kusimama kwenye msimamo wetu, yani kama mbwai mbwai. Yani kama mbwai mbwai. Yani ukisikia akikugea ngumi ya jicho, nawe mpige sikio. Akikuuliza unaonaje, nawe muulize unajisikiaje. Kwa hiyo hapa TFF tunapigana nao ngumi ya pua ya jicho. Unajisikiaje?
watani zenu wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na kampeni yao ya ubaya ubwela, wanasema wanautaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Unaliona hilo likienda kutokea?
Naliona. Naliona likienda kutokea.
Namuona Simba akienda kuchukua ubingwa.
Anauchukua kwa hali kama hii. Kwa nini asiuchukue? Yaani pale katikati, yani wewe timu pinzani unakwenda kukabana na Ngoma. Yaani Ngoma unafanikiwa kumpita.
Unakwenda kukutana na okay, nani huyu beki wao nani yule nani? No, sio Hamza. Unakwenda kukutana na Chamou Karaboue. Unampita Karabu, unakutana na Hamza. Unafanikiwa kumtoka Hamza. Yaani unakwenda wa mwisho. Kabla kumfikia kipa Kamara, unakutana na Kefa Kayombo. Unakutana na Kefa, unacheza winga wa juu. Spidi 120 unakutana na Shomari Kapombe. Unamtoka Kapombe mwingine ndani ya 18 unakutana na Kefa Kayombo. Unakutana na huyu nani wanamuita refari wa mchezo wa leo anaitwa nani huyu? Unakutana na Jafet Smart. Una wale malinesmen wadada wale. Sijui kwa nini wanakuwa wanachezesha mechi za Simba tu wanawake wale. Wanawapanga tu. Kaeni wewe mwanamama utakaa hapo, utakaa hapa. Yaani wana wanawake wao ambao wanawapanga. Kwa nini mechi zingine tuwaone wanawake wakichezesha? Kwa hiyo sasa kwa mpango huu ukitaka kwenda kufanya shambulizi kwa Simba utakutana na waamuzi. Waamuzi wanasimama kama beki. Mwamuzi ni beki full kitasa. Yaani miongoni mwa vitasa tulivyojaliwa kuwa navyo katika nchi hii, mabeki wazuri sana ni marefali wa nchi hii. Na msitegemee kuona tunakuwa na marefali zaidi wazuri huko. Huwezi kuona kuna Kefa Kayombo nampeleka wapi? Yaani kafu wanakuambia beki Kisiki katuletee refari mzuri pale Tanzania. Ukitoa Arajiga unamchukua nani? Kefa Kayombo anaenda kuchezesha kafu. Wewe sasa atatoka huko pua hana. Yaani wanamkata kaushi masikio. Ushawahi kuona singlet ya masikio? Ukipiga hivi, ukipiga hivi singlet. Masikio yote hana refa yule.
Ama unaondoka na
Yaani unamuona kabisa Jafet Smart. Unamuona kabisa amechezesha mechi ya Namungo na Simba. Amewapatia penalti tatu na kadi ambayo haijawahi kutokea kwenye mpira wa duniani, sio Afrika, duniani haijawahi kutoka red card kama aliyotoa yule pale Jafet Smart. Refari kama yule, watu wamelalamika Tanzania nzima. Kwenda kuchungulia hivyo, wanaona kwamba ile kadi haina mashiko, na wanaifuta. Au umefuta kadi kama ile. Refari wa nini huyu? Kwamba Tanzania tumekuwa maskini kiasi hichi cha kuwa na waamuzi. Ligi inaenda yesi. Ligi inakwenda vizuri. Tanzania ndo nchi pekee katika bara la Afrika Mashariki na Kati imekuwa kivutio cha wachezaji wengi kutoka Afrika. Wanatamani kuja kucheza Tanzania. Wanatamani kuja kujoin na sisi. Zamani tulikuwa hatuna wachezaji kutoka nje kama hivyo ukute Singida Black Star. Ina vyuma pale vya maana sana. Jonathan Sowah mechi ngapi tu huyu hapa anavuta shati watu wanaongoza kule magoli. Anacheza Yanga, anacheza Simba. Hatukuwa hivyo zamani. Lakini leo hii wamekuwa wanavutiwa kuja kucheza kwetu. Unamleta kama Jonathan Sowah jitu la mraba 100. Unamleta kwenye ligi yetu, anakuja kuona madudu kama yale. Ndio maana nimewashauri vilabu vyote vya Tanzania vidogo. Mashujaa, Tanzania Prisons, Kagera Sugar, KMC. KMC timu hii hapa hii ya mstahiki Meya. Msiende kusajili wachezaji kutoka nje ya nchi. Unaleta wachezaji wazuri, wanakuja kukusaidia nini? Na kati kule beki kule kuna Kefa Kayombo. Mchezaji unamleta striker la maana, linapiga chenga mtu wa kwanza, wa pili, mwisho kuna Kefa Kayombo. Sasa huko unaenda kufunga wapi?
Kizinga, tumalizie. Unashauri nini mamlaka za mpira hapa nchini kwetu?
Mimi hizi bodi ya ligi na TFF sina cha kuwashauri. Ila ninachowashauri mimi ni serikali yetu kupitia waziri wetu wa michezo. Naibu waziri, tunajua wewe ni Simba, lakini vaa kombati la kuokoa mpira wa nchi kama naibu waziri. Yaondoeni haya madudu haya. Hatusemi kwa sababu sisi ni wanayanga, tunasema kama wadau wa mpira. Sio sisi tu tunayoyaona, wengi wanaona. Mimi nimepitia komenti moja ya mtu mmoja wa Burundi. Anatoa komenti yake anasema kwamba tunawafuatilia sana Tanzania, ligi yenu ni bora sana, lakini kwa haya madudu yanayoendelea kwenye hii nchi hatufagirii hata kidogo. Hatufagirii hata kidogo. Sasa unaona mtu kabisa anakubeba hadharani. Hivi mtu kama Mashujaa ametoka Kigoma huko mbali. Na nachokwambia mimi taarifa. Idha fakadha almariha fariyashrabu chizi. Nakwambia hivyo. Wallahi nakwambia, mimi nina mwaliko nikuonyeshe mpaka kwenye simu.
Kizinga.
Kizinga kapteni wa mashabiki, wewe ni Mtanganyika, Muha kutoka Kigoma, Mwandiga Kagongo. Njoo Kuna dua kubwa inafanyika, Baba Levo utamuona. Wa wote kama wewe unajua unakopesha vyombo mjini. Kesho kuna usafiri pale stesheni tunaenda Kigoma. Kuna dua moja kubwa mno kwa ajili ya kulia na Mwenyezi Mungu. Kefa Kayombo dhuluma aliyoifanya pale KMC atakwenda na maji. Dua itakuwa nzito, na wale wote ambao wanashiriki kufanya dhuluma ya mpira wote watakwenda na maji. Wallahi nakwapia, dua itakuwa kubwa. Dua ziko aina hizi.
Tatu.
Kuna dua za mashehe zitapigwa pale. Wakimaliza wale wanakaa pembeni, inaingia wale wazee wa kimila, umwami wa Waha, yani kiongozi na chifu wa Waha wote, anasimama pale, anatia maubani yake, ananyunyuzia pale, natia pale.
Tupe kiha sasa.
Kefa Kayombo ugenda ubu musazi, Kefa Kayombo ugenda ubu musazi, ubu musazi, chizi kabisa, umeelewa? Pale tayari ameondoka. Akitoka huyo anaingia watumishi wa Bwana
Sasa simtawamaliza waamuzi wote wa ligi.
wakina Zakayo,
Simtawamaliza waamuzi wote wa ligi kuu Tanzania bara.
ndio nakwambia, wakina Zakayo, wakina Sebegere, wote wanaenda kufanya yao.
Na wakina Kayoko nao wanafanyaga yao.
Kama Kayoko alishiriki naye yumo, Kefa Kayombo, yani yule yote aliyeshiriki kuhakikisha kwamba anainyima alama tatu kwa makusudi. Unakumbuka mchezo wa Simba na Mashujaa Kigoma pale, refari alichokifanya, jina lake yule kwenye daftari la watu wote lipo pale kwenye dua ya kesho kutwa hapo Kigoma. Kwa hiyo watu wote relax, hakikisha kesho unafunga virago vyako Kigoma. Baba Levo Kigoma, Steve Mweusi Kigoma, wote. Hakuna mtu anayetakiwa kubaki hapa Dar es Salaam. Wakopesha vyombo wote, usafiri uko pale. Tunakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu. SGR yuko pale. Tunakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu dhidi ya hivi vitendo. Wameshindwa kuvidhibiti, lakini tunamuelekea Mwenyezi Mungu. Niamini mimi nakwambia, miongoni mwa vitu ambavyo hawatakuja kuvisahau ni dhuluma waliofanyia Watanganyika. Watu wa Kigoma wamekasirika vibaya mno. Ogopa. Kuna mkuu wa nchi pale Kigoma aliwahi kulala kwenye zizi la ng'ombe, hujawahi kusikia? Amekwenda kwenye mkutano mkuu zamani miaka hiyo, si hatupo hata kwenye foleni ya kuja duniani. Kwenda pale Kigoma pale anazungumza na machifu wa pale, mwami wa Waha, anaongea pale kilichofuata pale usiku kwenye hoteli moja kali, anajikuta yuko kwenye zizi la ng'ombe. Hatari! Sasa ndio nakwambia Kefa Kayombo alichokifanya juzi KMC. Mimi nakwambia sisemi mengi, wewe utaona dua kali inapigwa pale. Dua tatu zinapigwa. Mimi mwenyewe kesho naondoka ujue. Hamtanikuta hapa. Nikirudi nitawaambia nimerudi.
Mnaenda kudili na waamuzi.
Tunakwenda kupiga dua kali sana kwa waamuzi. Mwamuzi aliyotudhulumu mechi ya Simba Kigoma, aliyotudhulumu mechi ya Simba KMC, Kefa Kayombo tunaye.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.